Tanzania na Japani zimeanza utekelezaji wa mradi mkubwa wenye lengo la kuboresha upatikanaji wa umeme katika jiji la Dar es Salaam. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Take two. Makubaliano ya mradi huo ambao tayari umeanza kutekelezwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 66 umetangazwa jijini Dar es Salaam kati ya shirika la umeme nchini TANESCO na serikali ya Japan kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la JICA. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Felchesmi Mramba, balozi wa Japan nchini Kazuyoshi Matsunaga na mwakilishi wa JICA nchini Onishi Yoshinori wamesema msaada huo wa serikali ya Japan ni mkubwa kuliko yote iliyowahi kutolewa kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya umeme hapa nchini. Baadhi ya maeneo yaliyopewa kipaumbele katika utekelezaji wa mradi huo ni ukarabati wa kituo cha kupoozea umeme vya Ilala, Mwananyamala, Muhimbili na Makumbusho, ambavyo kukamilika kwake kutaongeza uwezo wa TANESCO kutoa huduma ya umeme kwa ufanisi zaidi katika jiji la Dar es Salaam.
Makandarasi hawa na consultant wameahidi kabisa kwamba watajitahidi kupunguza muda huo uwe mfupi zaidi, na TANESCO itasimamia kwa makini kuhakikisha mradi huu unatekelezwa mapema. Kwa ujumla, mradi huu utaleta mabadiliko makubwa sana ya hali ya umeme katika jiji la Dar es Salaam.
Saidia kuboresha ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini katika nchi hii.
In view of the critical importance of power sector in this country, not only for the economic growth, but also poverty reduction, Japan and JICA have decided to support for energy and power sector.
Kampuni tatu za ukandarasi zilizopewa zabuni ya kutekeleza mradi huo ni Mitsubishi Corporation, Iwata Chizaki na Takaoka Engineering, zote za nchini Japan. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.